Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi man tawakkala alayhi bisidqi niyya kafa wa man tawassala ilayhi biittiba'i shari'ati almuhammadiyya qarabahu ilayhi wa adnah wa man istansarahu ala a'da'i nasarahu wa tawallah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ayyadahu Allah bimu'jizati bahirati alladhi arsalahu khatiman lil anbiya'i wal mursalin wa hadahu ila siratal mustaqim liyunqidha an-nasa min al-jihalati wad-dalalati wa ayyadahum ila tariqil mustaqim bil adillati wa barahina bil ayati al-bayyinat. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira ila yawmiddin. Amma ba'd. Ikhwatu fil iman, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, la ilaha illa huwa wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam, law annakum tatawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama turzaquna at-tayru taghudu khimasa wa taruhu bitana. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasul al-habib an-nabiy al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumwelekezea Bwana Mtume, rehma na amani zifikie yeye na masahaba zake na wakeze na muhajirina na ansar na kila ule ambaye kwamba alimuunga mkono na kumsaidia kwa njia hii au nyingine mpaka Uislamu ukafika pale ulipo. Kisha nimehusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndo tutaambulia kufaulu hapa ulimwenguni, wakadhalika vile vile tutafaulu mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kule akhira, ambayo ni tija maalum ya mimi na wewe kuipata pepo, na hayo ndiyo malengo. Ama leo tutazungumzia husni tawakkuli ala Allah Ta'ala, uzuri wa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ubora na uzuri wa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumtegemea Allah kuna uzuri wake, mal akhidhi al-asbabi, pamoja na kutafuta sababu zile ndogo ndogo ambazo kwamba zitatupelekea kumtegemea Allah, wakadhalika zitatupelekea kuipata pepo ambayo kwamba ndiyo hadafi ya mimi na wewe hapa ulimwenguni. Faya ibadullah, basi enyi waja wa Allah, man tawakkala ala Allahi, yeyote ambaye kwamba atatawakkal, yeyote ambaye kwamba atategemea kwa Mwenyezi Mungu, fi kulli umuri, katika kila jambo lake, yeyote yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumtegemea Allah, yeyote yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kutawakali kwa Allah, yani lolote analolifanya yeye hulifanya, lakini akimtegemea Allah peke yake. Hana analofanya akawa 100% kwamba jambo hili litafanikiwa kwa ujanja wangu, litafanikiwa kwa elimu nilokuwa nayo, litafanikiwa kwamba mimi nina nguvu, litafanikiwa kwa sababu mbele yangu kuna jamaa yangu anasimamia cheo kadha na kadha na kadha, kwa hiyo kupata niko 100%. Yule ambaye kwamba anafanya mambo yake akiwa amemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man tawakkala ala Allahi fi kulli umuri, Yule ambaye kwamba atamtegemea Mwenyezi Mungu katika kila jambo lake, maana akhidhi al-asbab, pamoja na kutafuta kila sababu katika kila sababu inayomkumba, katika kila jambo linalompata yeye hulitegemezea Allah subhanahu wa ta'ala. Kafa, basi mtu huyu kutokamana na yote anayoyafanya, huyu amefaulu. Waman tawakkala ala Allahi, na yule ambaye kwamba atatawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa siku zote humuomba Allah, chochote kitomfika yeye humuomba Allah, kama muda aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ijtamaa al-umma, laiti utakusanyika umma wote, ala an yanfauka bishaiin, ili umma ule uwe na lengo, azimio na sababu ya kwamba unataka kukusaidia kwa jambo fulani, la yanfauka, jua mwanadamu, umati wote ambao kwamba utashuhudika hapo hauwezi kukunufaisha illa bishaiin, isipokuwa kwa lile jambo ambalo kwamba kad kataba Allahu alaik, ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mekuandikia. Lidha yale ambayo kwamba utakuwa ni mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wa man yatawakkala ala Allah, na yule ambaye kwamba atamtegemea Mwenyezi Mungu, fahuwa hasbu, basi huyo amefaulu. Kwa nini? Inna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu balighu amrihi, kupitisha mambo yake. Mwenyezi Mungu mambo yake yapo katika mstari. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, amejalia Mwenyezi Mungu katika kila jambo lake kuna kudra. Sikufiwa kuna sababu, sikuachwa kuna sababu, sikugombana kuna sababu, si ajali ina sababu. Kila kitu unachokiona wewe kina sababu zake. Kila jambo unaloliona wewe lina sababu zake. Lidha utapokumbwa na lolote, basi ujue kuna sababu zake. Ndipo sapale Allah subhanahu wa ta'ala akatufunza kupitia ndani ya Qur'ani ya kwamba na wale ambao kwamba idha asabatuhum musiba, zama wanapopatwa na msiba, qalu, wa usema inna lillahi, sote ni wa Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi raji'un, na sote tutarejea kwa Allah. Linapowapata tu kwanza, wao hutawakali, hurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, humtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Maombezi yao hawalalamiki, hawawi mpaka wakavuka mipaka, bali wao huja moja kwa moja wakasema hakika sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu, liwe liwalo ni la Allah subhanahu wa ta'ala, lituke litotuka ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, linipata litonipata ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ali Nabiullahi Suleiman anapopita sehemu alafu akawapata ndege wanazungumza, yeye anasikia lugha za ndege. Basi Suleiman alikuwa akicheka, alafu jambo la mwisho alikuwa akisema dhalika min fadlillah, hizi ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala, liyabluwani, Allah subhanahu wa ta'ala ananipatia mimi mtihani kutokamana na hili ninaloliona, mtashukuru ama nitakufuru. Lidha yote haya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullah, basi muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ukija ukipamba ukiwa na haya yote, kwamba akili yako hata ikiwa na upungufu huwezi peleka. Mate yako akipungua katika mdomo, hakuna faktori inayotengeza mate. Mkono wako utakapokataa kukunja na kukunjuka, hakuna faktori inayotengeza hiyo grisi pale. Basi mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na atakapokuja haya yote muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Watawakkalu alaihi, na utawakali kwake. Tafuzu biridha, basi utafaulu, na kufaulu kukubwa ni kwamba utaipata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu ni yeye tu, hapana mola isipokuwa yeye. Wa ala Allahi, na juu ya Allah, wa ala Allahi, na kwa Allah, wa ala Allahi, na kwake yeye Mwenyezi Mungu, faliyatawakkalil mu'minun, kwake wanatawakali waumini pekee. Kwake wanaomtaka msaada ni waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala pekee.
Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anailiweka wazi ya kwamba wale watu wanaomtegemea, wale watu wanaotawakali kwake, wale watu wanaotaka kukombolewa kwake, wanaotaka msaada wake, wanaotaka kusuluhishiwa mambo yao ni waumini pekee. Lidha tumtake Allah subhanahu wa ta'ala msaada, tutawakali kwake, tumtegemee yeye Allah, kwani sifa ya kumtegemea Allah ni sifa ya waumini. Wa atiu llaha wa rasulah, kisha mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, la'allakum turhamun, huenda mkarehemewa, mtazipata huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na msikae tu kwamba tunamtii Allah, tunamtii mtume wake. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kisha kimbilieni kutafuta msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Msiridhike kutokamana na hayo mema mnayoyafanya tu mkaridhika na hayo hayo, bali kimbilieni katika kila jambo lema ambalo kwamba analipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mkikaa pendeni kuleta dua, kila mkikaa yale mnayoyafanya iwe mnamtegemea Allah, lolote litowafika muwe mnamtegemea Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kisha kimbilieni msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jannati ardhuha, kisha mara nyingi mkitembea itamanini ile pepo ambayo kwamba mapana yake samawati wal ard, mapana yake ni kutoka juu ya mbingu mpaka ardhini. Huo ndio upana huo. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mapana unayoyaona kutoka ule urefu unauona kutoka mbinguni mpaka ardhini, ndio mapana ya pepo vile ambavyo kwamba itakuwa upana wake. Na kina nani wamerithishwa? Wamerithishwa wale watu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na huwezi mcha Allah subhanahu wa ta'ala mpaka uwe unamtegemea, na ukiwa unamtegemea wewe ni miongoni mwa waumini, na ukiwa miongoni mwa waumini basi wewe ni mcha Mungu. Alladhina, wale ambao kwamba hao waumini, ladhina ni wale ambao kwamba yunfiquna fi sarrai wadharrai, wanatoa kwa siri alafu wanatoa kwa dhahiri, vile vile wanatoa hata kama wenyewe wanavyohaja vitu kama vile wanavyovitoa. Kwa nini? Afina anin nas, wanawahurumia watu. Wallahu yuhibbu almuhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wanaofanya hisani kwa ajili yake. Ikhwatu fil iman, wahadharu almaasi, kisha mjitahadharisha kutokamana na maasia. Wale watu wanaomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wao hujiweka mbali na maasia. Fa inna shumu taqudu ashaba ama taqudu ashabaha ila almahalak, kwani hakika almaasi, hakika kila jambo baya humvuta yule mtendaji wake moja kwa moja katika maangamivu fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhira. Usipomtegemea Mungu basi utakipata kile cha kukitegemea, na kile unachokitegemea wewe kitakupeleka sehemu husika ya kule unakokutaka wewe. Usitegemee kwamba unamwabudu shaitani, unamtegemea shaitani alafu kaingie katika pepo ya Allah. Kama tadinu tudanu, utavyokopa ndivyo utalipwa. Wama jazau ihsan illa ihsan, na hakuna jaza ya wema isipokuwa wema. Ukiutenda utalipwa wema, na ukimtegemea Allah utayapata mema yanotoka kwa Allah. Ukimtegemea asokuwa Allah, basi utayapata matatizo ya kule ambapo kwamba umekutegemea kwa yule ambaye kwamba siye Allah. Mbona unamtegemea asokuwa Allah na unataka malipo mbele ya Allah? Basi na mjihadhari mno kutokamana na maasi, kwa sababu maasi humwangamiza yule mtendaji wake wa maasi hapa ulimwenguni na akhera. Wataruduhum ila darikil asfali yawm alqiyama, na hayo maovu humregesha na kumwingiza katika nyumba ambayo kwamba inapatikana chini ya walio chini siku ya Kiyama. Nyumba gani? Nyumba ya moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala anawachanganya watu wasiotawakal kwa Allah pamoja na wale wanafiki, akizungumza hakika ya wale wavivu wanafiki, idha qamu ila salati, wanaposimama katika swala, la yadhkuruna Allah, hawamtaji Mungu wala hawamtegemei Mungu.
Illa qalila, isipokuwa kidogo. Watu kama hawa watakuwa chini ya walio chini. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, hakika ya wale ambao kwamba ni wanafiki watakuwa chini ya walio chini siku ya Kiyama ndani ya moto, pamoja na kina nani? Na wale ambao kwamba hawachukui tahadhari katika maasi, na wale ambao kwamba hawamtegemei Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullah, basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa khafu iqaba, kisha mziche adhaba zake, kisha muwe mna tahadhari kutokamana na adhaba za Allah, kwa sababu adhaba za Allah hamna anoziweza. Adhaba za Allah ni matatizo. Wapiga mfano ukiumwa na jino tu inakuwaje? Piga mfano ukidungwa na mwiba inakuwaje? Chukua mfano umeachwa na mpenzi wako, kati ya adhaba zile inakuwaje? Ukiumwa na sikio inakuwaje? Ikhwatu fil iman, fattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu na mumtegemee Mwenyezi Mungu. Wa khafu iqaba, kisha muogope adhaba zake. Warju fadilahu thawabuhu ama thawaba, kisha mrudi nyuma, muwe ni wenye kuyatenda mambo ya fadhila na kumtaka Allah msamaha, Allah atawalipa kwa thawabu. Waalamu, kisha jueni, innakum, waalamu, kisha jueni, annakum ilayhi tuhsharuna, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala mtakusanywa. Hiyo mtegemeeni kwake yeye mtakusanywa, na mkiwa kweli mnamtegemea, basi kule kwake kuna malipo yaliokuwa bora. Fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu kadri na kiasi mtu anachoweza. Wasma'u wa atiu, kisha muwe ni wenye kusikiza, kisha ni wenye kusikia yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayataka, wa atiu, kisha na kuyafuata. Wa anfiqu khairan li anfusikum, kisha toeni, kwani huko kutoa ni bora katika nafsi zenu. Waman yuqa shuha nafsihi, na yule ambaye kwamba ataizuilia nafsi yake kutokamana na uchoyo, yule ambaye kwamba ataizuia nafsi yake kutokamana na kuzuia, faulaika, watu hao, humul muflihun, ni miongoni mwa watu waliofaulu. Wafawidhu al-amra ila Allahi ta'ala, alafu matendo yako yote uyafanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fi sirrikum, maneno yale ambayo kwamba ni asiri kwenu, mkijificha, mkiwa hamuonekani, muwe mnamcha Allah na mnamtegemea Allah. Mkiwa hadharani, muwe mnamcha Allah na mnamtegemea Allah, kinyume cha vile ambavyo kwamba mimi na wewe nilivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha akisema, husnul khulqi, tabia nzuri ni ile ambayo kwamba inakupa tumanina katika nafsi yako, ukiipenda unakuwa free. Wasuul khulqi, na tabia mbovu ni ile ambayo kwamba unakuwa na wasiwasi katika nafsi yako. Mangapi tunayatenda tukijiiba, mangapi tunayatenda kwa matatizo, kwa kutoroka, tena kwenye kiza usionekane, tena kwa siri. Labda pia ukiandika message ukimaliza unafuta hapo kwa hapo ili usije ukashikwa. Hizi ni tabia mbovu, ni vitu ambavyo kwamba hatutakikani tufanye. Wafawidhu amra ila Allahi ta'ala, yakusanye matendo yako yote, kama kweli wewe uko tayari kuwa unafanya tawakkal na Allah, unamtegemea Allah, basi matendo yako yote ukiyafanya yafanye kwa ajili ya Allah. Fi sirikum, katika siri zenu, mambo yenu ya siri yote yafanyeni kwa ajili ya Allah. Wa alaniyatikum, na yale maneno yenu au na yale mambo yenu yote ya dhahiri yafanyeni kwa ajili ya Allah. Fa innahu, kwa sababu failul mukhtar, yale matendo yenu mnayoyafanya yote yatakwenda kuhesabiwa. Wa ufawidhu amri ila Allah, yaangalieni mno yale mnayoyatenda, kwa sababu yale matendo mnayoyafanya yanatangulia kuwasubiri mbele ya Allah. Inna Allaha basirun bil ibad, hakika Mwenyezi Mungu anawaona waja wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia kijana akimwambia, wewe una mali? Kijana akasema naam, ndio niko mali. Bwana Mtume akamwambia, faqaddimuhu, itangulize, itangulize mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Innal qabra sunduqul amal, kwa sababu kaburi ni sanduku ya amali. Kila unapotenda yale mema yanakutangulia mbele ya Allah, yanaenda kukusubiri. Ndugu yangu katika imani, kuwa ni mwenye kuleta istighfar, kuwa ni mwenye Kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ni mwenye kutawakkal kila muda, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, basirun bil ibad, anawaona waja wake. Rabbana, e Mola wetu, alaika tawakkalna, kwako wewe tunatawakkal, wa ilaika anabna, na kwako wewe tunarudi sie, na kwako wewe tunategemea, wa ilaika almasir, na kwako wewe sie tutarudi, tunalia ya Allah. Watadhkuru yawma kana miqdaruhu alfa sana, kisha ikumbuke ile siku ambayo kwamba, kana miqdaruhu, ilikuwa, ikumbuke ile siku ambayo kwamba makadirio yake hiyo siku moja ya Kiyama, mfano wake alfa sana, ni sawa na miaka 1000 ya hapa ulimwenguni. Mimma taudu, ikiwa unataka kuihesabu, ukitaka kuihesabu, angalia siku moja ambayo kwamba itapatikana katika uwanja wa Kiyama, siku ya akhira, siku ya Kiyama ni sawa na miezi 1000 ya hapo ulimwenguni. Sasa usipomwomba Allah, usipomtegemea Allah aweze kukustiri na matatizo ya siku hii, wafikiri itakuwaje? Yauma, siku ambayo kwamba yafiru almar'u min akhihi, siku hiyo ndio siku ambayo kwamba mtu tamkimbia nduguye, wa ummihi wa abihi, kisha mtu tamkimbia babake na mamake, wa sahibatihi wa banihi, na vile vile mtu atamkimbia swahiba yake na wanawe. Mtu atamkimbia mkewe, mtu atamkimbia mamake, mtu atamkimbia mtoto wake, mtu atamkimbia babake. Mtu asikudanganye tena kupenda kufa kuzikana, hapana. Siku hii kila mtu atamtoroka mwingine. Siku hii kila mtu ni rabbi rabbi nafsi. Sasa usipojifundisha kumtegemea Allah kutoka leo, ukombozi wako kwamba ulikuwa ukimtegemea utautoa wapi katika uwanja wa Kiyama? Likulli mri'in, siku hiyo kila amri, minhum, kati yao binadamu, yaumaidhin sha'nu yughni, siku hiyo kila mtu atakuwa na jambo linalomshughulisha. Yule anakimbilia kutafuta thawabu hizi, yule anakimbilia hili, yule amemaka hata kipatikana katika makosa kadha, yule anamtoroka mzinzi mwenzie, huyu anamkimbia yule mtu aliompora, yule kadha wa kadha. Sasa je, usipomtegemea Allah itakuwaje? Siku ambayo kwamba utakuwa unamkimbia uliozini naye, hutaki kumuona. Kwa sababu gani? Unajua atakwenda kushtaki mbele ya Allah. Siku ambayo kwamba tutakwenda kuulizwa masala ambayo kwamba yanapatikana na mimi na wewe yako wazi hadhiri katika vichwa vyetu. Saidna Umar anazungumza katika maneno yake akituambia kuna mambo mawili kila nikiyakumbuka katika hili ulimwengu, katika uhai wangu, mmoja huniliza na moja mimi hucheka. Akiulizwa yapi, asema mimi nakumbuka ya kwamba siku katika maisha yangu mimi baada ya kwamba nilionekana nina nguvu na mimi shujaa, nikapewa kazi ya kusimama katika gate nimlinde Mungu. Mungu wetu atende yuko ndani, mimi niko pale mlangoni nimeshika rungu, mimi namlinda Mungu. Sasa ikanijia siku moja nikajiuliza, sasa mimi Umar, mimi namlinda Mungu, je, mimi mwenyewe nalindwa na nani? Hili nikilikumbuka mimi huwa nacheka. Akaulizwa na la pili, akasema jambo la pili ambalo kwamba kila nikilikumbuka mimi husikia kulia ama mimi hulia. Nakumbuka nilimzika binti yangu mzima, nilimchimbia shimo nikamzika. Itakuja katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala atauliza nafsi zote, bi ayi dhanbin qutilat, hivi kwa makosa gani mmeuawa? Sayyidina Umar anasema katika sura hii Zilzala, mimi kila nikiziona hizi aya mbili zinanichanganya. Aya mbili hizi, moja huniliza na moja hunichekesha. Aya zinazosema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hata ukitenda jema, ukitenda lema, lema ambalo kwamba litakuwa uzito wake ni kama unywee, utaliona mbele ya Allah. Ukitenda baa ambalo kwamba uzito wake ni mfano unywee, pia utaliona mbele ya Allah. Allah ni mwadilifu. Kitabu ambacho kwamba utapewa siku ya Kiyama, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha.
Kitabu hicho kitakuwa hakipotezi jambo dogo wala kubwa, yote yatajumuishwa, utayaona. Hata iwapo madhambi utakuwa umeyafanya baina al-mashriq, wewe toka nenda ukazini mashariki, wewe toka nenda ukaibe magharibi, wewe nenda ukale riba kaskazini, wewe nenda ukafanye wapi, jichimbie shimo, nenda ukafanye maovu huko, lakini siku ya Kiyama yote yataletwa pamoja. Kwa nini? La yughadiru saghiratan wala kabira, ni si kwamba hiyo kwamba hicho kitabu ambacho kwamba utapewa hakifichi dhambi dogo wala dhambi kubwa, yote utaletewa, utayaona. Ikhwatu fil iman, enyi ndugu zangu katika iman, wala taj'alu dunya akbara hamakum, wala msifanye hii dunia ndo mmefika. Dunia isiwe ndo maskani, kila kitu kimekwisha. Ukiulizwa najibu tu kwa kinywa kipana, ponda raha kufa kwaja. Life is too sweet but short. Kifo tuache tuponde raha bwana, kufa kwaja, niache nicheke, nikifa sitacheka tena. Wewe nani kakwambia ukifa hutacheka tena? Hebu iangalie siku ile ambayo kwamba utakuwa uko peponi. Allah subhanahu wa ta'ala na wasifu watu wa peponi akisema, yalbasuna thiyaba min sundusin khudhurin wa istibraq, watavalishwa wanawake vikuku, bangili za dhahabu, mavazi ya hariri, watu watakuwa na furaha. Wewe unasema hutocheka kwa sababu gani? Umejisoma nafsi yako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua vizuri. Wewe ukiwa unasema ukifa hutacheka, ushajijua wewe ni mui. Badilika, badilika. Wala taj'alu dunya akbara hamukum, wala msifanye dunia kwamba mmefika hapa. Fa inna rizqa maqsum, kwani mgawaji wa riziki ni Allah. Riziki zimegawanywa na Allah. Wa umru mahdudu, na maisha ni kidogo sana. Riziki ipo na itakuwepo na imewekwa kwa mgao, na umri wako uliokuwa nao ni umri wa kuhesabu tu. Umri wako unakwenda na ni wa kuhesabu. Waj'alu ridhaa Allahi ta'ala huwa matlub, na ifanye kuzitafuta radhi za Allah na kumtegemea Allah ndilo tamanio lako kubwa zaidi hapa ulimwenguni. Wa atiu llaha wa rasula, na mche Allah subhanahu wa ta'ala, mtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Qala sallallahu, qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyotukuka, waman yuti llaha wa rasula, na yule ambaye kwamba atamcha Allah subhanahu wa ta'ala na yule atamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wa yakhsha Allah, kisha akamwogopa Mwenyezi Mungu, wayattaqihi, kisha akawa ana ile hofu kabisa, anamuogopa hasa, faulaika, watu hao, humul muflihun, ama humul faizun, ndio watu walifaulu. Wewe unazini, unamuogopa, unachukua gari hasa unatafuta safari mrefu, karibu safari ya 3,000. Wengine usafiri kutoka Afrika mpaka London, anaenda kuzini. Wewe unafunga safari unakwenda kusengenya, huyu Allah unamuogopa? Wewe unawafitini watu unaogopa? Wewe unawakata watu unamuogopa Allah? Wewe unadanganya unamuogopa? Wewe una chuki unagubu unamuogopa Allah? Na yule ambaye kwamba atakuwa anamuogopa, anamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake na anamuogopa Allah, kumuogopa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha akawa anamtii kabisa katika roho yake, faulaika, watu hao, humul faizun, watu hao ndio watu waliofaulu. Kwa nini? Wameyafanya yote haya wakitegemea kwamba kuna malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Allahu Ta'ala, kisha kumbuka amesema Mwenyezi Mungu aliotukuka, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu yuhibbul mutawakkilin, anawapenda wale wote ambao kwamba wanatawakali kwake yeye. Ikhwatu fil iman, kuwa mwingi wa kutawakkal, kuwa mwingi wa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matatizo yako, hamu yako na kila kitu chako unokifanya, basi mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu vyote vitu kama hivyo Katika msingi wake na ubora wake vinapatikana katika dini yetu ya Uislamu. Ama fi lhadithi ma rawahu Imamu Ahmad wal Hakim wa Tirmidhi bisanadi sahih. Ama katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Imamu Ahmad, hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad na Tirmidhi na Hakim katika isnadi sahih, ana Umar radhiyallahu anhu qala, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Umar radhiya Allah imwangame, Umar yasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zifikie yeye, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, laiti nyie binadamu mtatawakali kwa Mwenyezi Mungu, mtakuwa mategemeo yenu nyote mnamtegemea Mwenyezi Mungu haka tawakulihi, haki ya kuomba msamaha, haki ya kutawakal. Kama nyie mnamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, la razakakum, basi Mwenyezi Mungu angewapandishe nyie kama turzaqu tayru, kama vile wanavyopewa lishe ndege. Ndugu yangu katika imani, mwangalie ndege, mwangalie kunguru, mwangalie ng'ombe. Ng'ombe ajui 50, ng'ombe ajui 500, ng'ombe ajui 1000, ng'ombe ajui 200, wala hajui 100, wala hajui shilingi, wala hajui shilingi 5, lakini ng'ombe yake anamwendea. Ukiulizwa wewe kwa akili yako fupi, ndo majaliwa yake, utafanya nini sasa? Twende kwa ndushi, twende kwa njiwa, twende kwa kurabu, twende kwa kuku, twende kwa bata, twende kwa tausi. Hawa wote wamemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Twende kwa visiji, vinyama vidogo, twende kwa visiji hawa, vyote vimemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Seuse mimi na wewe. Bwana Mtume anasema laiti nyie mngetegemea Allah, laiti nyie mngekuwa mnatawakali kwa Allah haki ya kutawakali, basi Allah naye angewaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Tahudu himaswa, ndege wote huamka katika viota vyao, huamka wana njaa. Wataruhu bitwana, na wakirudi jioni urudi wameshiba. Na hakuna ndege alokwenda beba ndege eti amekwenda aseme kesho sitotoka nabeba chakula. Unamwona anaingia nyumbani na bag, ama umeona anaingia ndani ya nyumba akiwa na paper bag, kwamba amebeba huku kuna mbaazi, kule kuna mchele, kule kuna. Kila siku utawakuta wanaamka wakiingia katika shamba la mpunga wa watu wanakula, ni riziki yao. Wanaingia katika ngano wakila, ni riziki yao. Wanaamka wananjaa na wanarudi katika nyumba wameshiba. Kwa nini? Wao wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa laiti mimi na wewe tutamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, basi tutapewa riziki kama wanavyopewa riziki ndege. Ndege huamka wanajana wakarejea usiku jioni wakiwa wameshiba. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi. Mwenyezi Mungu atupe hamu na himaya na atupe na uwezo wa kuweza kumtegemea. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna tawakkalna ilaik, Allahumma inna tawakkalna ilaik, Allahumma inna tawakkalna ilaik برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا اغفر لنا مع الوالدين وارحمهما كما ربونا صغارا برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا منكم.